Na tena Yunus, ukiangalia wote ni vijana, so wazee watatu, eh?
Kweli. Vijana wa zamani wachache, wachache, vijana wa zamani wachache.
Kuna mmoja huyo hapa anaitwa Mgea ndo.
Hard news kwa maana ya habari zile ambazo ni news and current affairs, lakini pia kuna entertainment na masuala ya kiburudani. Kwa hiyo tunahakikisha kila habari ikitokea kwenye michezo tuna watu ambao tunabanana nao kwamba wao ndo wanakuwa mstari wa mbele. Kwenye burudani kuna watu ambao wanakuwa mstari wa mbele, halikadhalika kwenye habari za kisiasa na kiuchumi. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba Global TV haikosi content ya aina yoyote ile. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza +255 Global Radio kutokea Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Mimi ni Abdallah Nganzi. Kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki ni saa 6 dakika 13. Ni wasaa mzuri sana kusikiliza Bongo 255, lakini kitu kizuri ambacho nataka nikwambie, tumepata ugeni kidogo ambao tukasema kabla haujaondoka kuna mambo kadhaa ambayo inabidi tushare nao ili nasi basi tuweze kufahamu ambayo yanahusiana kutoka kwao. Niko na ugeni kutoka PSSSF. Inawezekana ikawa ni neno geni sana hili kwa watu ambao mnasikiliza +255 Global Radio, lakini nipo na meneja kiongozi uhusiano na elimu kwa umma Madam Eunice Chiume. Madam, habari yako?
Njema kabisa, hali yako?
Nzuri sana. Karibu sana +255 Global Radio.
Nashukuru sana.
Wakati umefika hapa tunafanya ziara kuona maeneo mbalimbali ya Global Group, lakini kuna kitu ambacho tukasema kabla haujaondoka tuweze kushare kuhusiana na mfuko huu wa PSSSF.
Ndio.
Ni ngeni sana masikioni, na kama ambavyo ukiutamka yabidi ujue kama umetamka S ngapi.
Inabidi umeze mate kidogo. Sawa sawa.
Ni nini hiki hasa?
Huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Kwa lugha ya kigeni ndio unaitwa Pension Fund, Social Security Fund for Civil Servants. Kwa hiyo kuna kuwa pale S zinakuwa tatu. Kwa hiyo lakini kwa kirahisi zaidi ni vyema kwa Kiswahili mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Na mfuko huu tuseme ulianza rasmi mwaka jana, mwaka 2018 tarehe 1 mwezi wa 8, ambapo Mheshimiwa Waziri wa mwenye dhamana na hifadhi ya jamii Mheshimiwa Jenista Mhagama aliuanzisha rasmi kwa mujibu wa sheria. Na mfuko huu ulikuwa ni matokeo ya kuungana kwa mifuko minne. Kwa kuna mfuko wa PPF, kuna mfuko wa LAPF, kuna mfuko wa PSPF na mfuko wa GEPF. Mifuko hii iliunganishwa na kufanya mfuko mmoja wa PSSSF. Na tumeanza shughuli rasmi tangu mwezi huo wa 8 mwaka jana, na tangu wakati huo tumeweza kufungua ofisi kwenye mikoa yote Tanzania bara pamoja na ofisi Zanzibar, ikiwepo pia na ofisi ndogo Pemba. Na wafanyakazi wale wote wa mifuko ile minne wote wamesambazwa kwenye ofisi hizo za mikoa. Kwa hiyo tunajiita tuna mikoa 29 ambako ina include mikoa mitatu ambayo tunaita mikoa ya kimkakati ya Dar es Salaam. Kuna mkoa wa Kinondoni, mkoa wa Temeke na mkoa wa Ilala. Kwa hiyo na yenyewe tunaita kama mikoa kutokana na uzito wa kazi zilizopo katika ofisi hizo. Na kwa kifupi tu tuna wafanyakazi kama 845 ambao wametokana na kuunganishwa kwa hiyo ni wafanyakazi wengi sana. Tuna wastaafu, tuna wanachama ambao wapo kwenye mfuko 763,000. Na katika hao 124,000 ni wastaafu, na ndio tunaowalipa pensheni kila mwezi, wakiwepo wale 10,000 ambao tuliwarithi kutoka mfuko wa PSPF ambao walikuwa na malimbikizo ya mafao yao ya mwezi na ile ya mkupuo, na wenyewe pia tumemaliza kuwalipa katika mwezi wa pili mwaka huu, mwaka 2019. Na katika hao kuna wachache kama 227 bado wana masuala mbalimbali ambayo tunashughulikia kwa kushirikiana na utumishi na Wizara ya Utumishi. Kuna watu ambao walikuwa na masuala ya kinidhamu, kuna watu ambao walikuwa na masuala ya vyeti. Kulikuwa kuna zoezi lile zito la Mheshimiwa Rais la vyeti feki. Kwa hiyo kuna wachache kama hao, lakini Kwa minajili ya wale ambao wote rekodi zao ziko sawa, wote wameshalipwa. Na pia nakumbuka hapa katikati kulikuwa kuna issue ya kikokotoo, tulirudi kwenye kile kikokotoo cha zamani. Pia hata wale ambao walikuwa kwenye tuseme mapunjo, sababu tulilipa kwa kikokotoo kipya kwa sheria mpya ya mwaka 2018, lakini Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwamba turudie kile kikokotoo kwa kipindi cha mpito. Kwa hiyo na wenyewe karibu bilioni 119 na yenyewe pia ilishatengwa na imeshaanza kulipa kwa wale ambao kulikuwa kuna mapunjo. Kwa hiyo tuseme kwa kifupi tu tangu tumeanza ndio haya ambayo tumeyafanya, na huu ndio mfuko wenyewe wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma.
Sawa sawa. Baada ya kuungana hii mifuko minne, hakuna athari yote ambayo imetokea kwa wale ambao walikuwa katika hiyo mifuko, kwa maana wamejumuishwa kupitia taratibu zile zile, ama mliunda taratibu mpya ambazo zingewawezesha sasa kujiunga katika mfuko huu?
Ndio. Hapana, kulikuwa hakuna usajili mpya. Yaani kilichofanyika ni kwamba wewe ulikuwa mwanachama wa PPF, ulikuwa mwanachama wa GPF, ulikuwa mwanachama wa PSPF, unaendelea tu na wanachama wako kwa sababu tunazo rekodi zao zote kwenye database na taarifa zao zote tunazo. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwa wale wastaafu tu huwa kwa mujibu wa taratibu za kwenye tasnia ya Social Security, hifadhi ya jamii, kila mwaka lazima tuwahakiki ili kuboresha daftari la wastaafu, maana mambo mengi hubadilika. Inawezekana taarifa za kibenki zimebadilika, inawezekana wategemezi wamebadilika, inawezekana mstaafu mwenyewe amefariki. Sababu kumbuka watu wanastaafu wakiwa na miaka 60, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo kila mwaka kunatokea utaratibu ambao inabidi waje kujihakiki. Na uhakiki huu huwa unatangazwa kwa vyombo mbalimbali, kupitia kwa waajiri, kupitia kwenye vyombo vya habari, kupitia kwenye simu za mkononi zile push messages, kwa sababu tunakuwa na hizo tuna simu zao wote, ni wastaafu wetu. Na huwa kinatolewa kipindi cha mwezi mmoja kujihakiki, lakini kwa mwaka huu kwa sababu mfuko ni mpya tulitoa miezi mitatu. Kwa hiyo uhakiki uliisha, tuseme tulifunga rasmi mwezi wa 3 tarehe 15, na bado lakini tunaendelea kupokea, isipokuwa baada ya tarehe 15 wale wote ambao walikuwa hawajatokea, ili kuzuia kama kuwalipa watu ambao hawapo tukapoteza hela za taasisi ambayo ni hela ya serikali, huwa tunasimamisha malipo yao. Mtu akiona haijaingia, kama alikuwa hajajihakiki, huwa anakuja tunamhakiki na kumrudisha tena kwenye daftari. Kwa hiyo mimi natoa wito kwamba waendelee, watu wote ambao wanajua bado hawajajihakiki, tafadhali tunaomba mje kwenye ofisi zetu zilizoko karibu nanyi tujihakiki. Kama nilivyosema, tuko nchi nzima, nchi nzima kabisa, yani hakuna nchi, hamna mkoa ambao hauna ofisi ya PSSSF.
Sawa, pengine sasa labda kwa sababu mpo mikoa yote Tanzania, kwa urahisi zaidi wanawezaje kupata, kwa maana simu za mkononi wakapiga kwa ajili ya kupata huduma haraka?
Ndio, ndio. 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 Sawa. Sawa sawa. Tuna simu za bure mbili nitazitaja, na pia tuna simu ambayo mtu unaweza ukatuma ujumbe mfupi SMS. Kwa zile za bure ambayo tuna ukipiga hutachajiwa, kuna moja ni 0800 110 040. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni 0800 110 055. Hizo ni zile simu za bure, wanaita kwa lugha ya kigeni toll free numbers.
Okay.
Na kuna namba ambazo za TTCL ambazo unatuma ujumbe mfupi kama una jambo unataka kujua na utajibiwa, na zenyewe ziko mbili. Kuna moja ni 0735 11 7773 na ingine ni 0736 11 7773. Asante sana.
Asante. Dodoma tayari imeshamia mkoda.
Dodoma tupo siku nyingi. Yani Dodoma ilivyo, mfuko ulipokuwa unaambiwa umezinduliwa rasmi Dodoma, watu wote walikuwa Dodoma.
Sawa sawa. Asante sana Madam Eunice kwa time yako.
Watu wote walikuwa Dodoma.
Msikilizaji wa +255 Global Radio, umesikia hayo mazuri kutoka mfuko wa PSSSF. Yapo mengi sana ambayo unahitaji kuyafahamu. Kwa kumalizia, labda website ambayo wanaweza wakatembelea mtu kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingine mbalimbali.
Sawa sawa, karibuni sana. Tovuti yetu sisi bado inaboreshwa, lakini iko live, ni www.psssf.go.tz.
Asante sana Madam Eunice kwa time yako. Msikilizaji wa +255 Global Radio, ilikuwa time nzuri sana. Umemsikiliza hapo Madam Eunice Chiume kutoka mfuko wa PSSSF. Kikubwa tu mimi ni kusihi uendelee kusikiliza +255 Global Radio, ikiwa ni Bongo 255 inaendelea sasa. Nimwachie DJ achukue time yake kuweza kupata burudani zaidi. Mimi ni Abdallah Ng'anzi.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki.
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.